Tuna uhakikisho ya kwamba umetusamehe. Nimesimama mbele yako Mungu wa Israeli ili kunena na watu wako. Yale nitakayosema Mungu wa Israeli yasije yakawa mambo yangu, lakini yawe ni yale yanatoka katika chemichemi yako ya uzima, Mungu wa Israeli, ili watakaosikia neno hili Kristo wakapate kubarikiwa. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Asanteni sana wanakwaya. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitunuku nafasi hii. Nawashukuru wachungaji na viongozi wote ambao waliona ni vema nikaweza kusemezana nasi kwa wakati huu. Leo tutashiriki neno kutoka kwa somo la pili, na kichwa cha somo letu itakuwa ni mabadiliko ya maisha ama kubadilishwa. Mungu anatupenda sana na angependa tubadilike kutokana na mienendo zetu ambazo hazileti utukufu. Jukumu la Mungu ni kutubadilisha sisi katika nyanja zote za maisha yetu. Tunaweza kubadilika kifedha, tunaweza kubadilika kiroho, tunaweza kubadilika kiufundi, hata afya zetu zinaweza kubadilika. Wakorintho wa pili mlango wa 3 na mstari wa 18, Roho ya Mungu inapofanya kazi ndani yetu tunabadilishwa ili tuwe kama Kristo. Tukikubali ya kwamba tunaweza badilika, Mungu atafanya hivyo. Mabadiliko ni mchakato wa kuendelea, sio jambo ambalo linasimama. Kwa Kiingereza tunasema it is continuous, it is not stagnant. Tunabadilika kila kuchao, na hayo mabadiliko hayasimami papo hapo. It is not status quo. Lazima tubadilike na tuendelee jinsi Roho wa Mungu anavyofanya kazi ndani ya maisha yetu. Waefeso ni sura kuhusu jinsi Mungu anavyotubadilisha, na Mungu anatupa njia sita ama mifano sita ambazo tunaweza kutumia ili tukaweza kubadilika na kuwa watu ambao wanahitajika katika maisha ya kila siku. Njia ya kwanza, ikiwa utataka kubadilika, unahitaji kocha. Ikiwa unataka kubadilika, unahitaji kocha. Tunakuwa haraka tukiwa na wakufunzi. Tunakuwa haraka tukiwa na mshirika wa kiroho. Tunakuwa haraka tukiwa na washauri. Kila mmoja wetu hapa anahitaji kocha wa aina moja ama nyingine. Wanariadha wanahitaji kocha. Waimbaji mnahitaji kocha. Wanafunzi mnahitaji kocha. Unahitaji kocha katika maisha yako ikiwa wewe ni mtu ambaye anapenda kubadilika. Katika Biblia, Yoshua alifunzwa na Musa. Elisha akafunzwa na Eliya. Suleimani akafunzwa na Daudi. Daudi akafunzwa na Samueli. Na wale wanafunzi 12 wa Yesu wakafunzwa na Yesu mwenyewe. Timotheo wa pili mlango wa pili na mstari wa pili. Na yale aliyowafunza kwanza mbele ya mashahidi wengi, lazima wakubali watu waaminifu ambao wataweza kuwafundisha wengine. Kile kinachosema hapa ya kwamba sisi ambao tumefundishwa inafaa pia tuwe tayari kufunza wengine, na tutafanya hivyo kwa minajili ya kutaka kugeuza, kutaka kubadilisha maisha na mwenendo ya wale ambao tunao wafunza. Paulo anasema, nilikufundisha, funza wengine. Sisi wa Mtakatifu Marko ni wa bahati. Tumefunzwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, na ikiwa sisi ni wale tuko tayari kubadilika, hakika kuna yale ambayo tulifunzwa ambayo imeguza maisha yako na uko tayari kubadilika. Unamshauri nani wewe? Kila mtu anahitaji Paulo ama Timotheo katika maisha yake. Mungu ametoa aina tano za makocha, vile tulivyosomewa kwa Efeso 4:11 na 13. Kuna wale mitume, kuna wale manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji na kuna walimu. Wapendwa katika Bwana, tunapofundishwa ni heri nasi tuweze kupeana hayo mafunzo tuliyopewa. Watumishi wetu wachungaji wanapotufunza hapa, wao pia walifunzwa katika zile zahanati ambazo walienda, ili tukaweza kunufaika kutokana na yale waliofundishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Njia ya pili, mabadiliko yanahitaji kujifunza ukweli. Tukawa na msomi mmoja anaitwa Thomas Sowell. Thomas Sowell alisema ya kwamba ukitaka kusaidia watu waambie ukweli. Ukitaka kujisaidia waambie yale wanayotaka kusikia. Mara nyingi katika maisha yetu, mtu anapofanya kosa na umwambie vile ilivyo, anakuchukulia wewe kuwa mtu mbaya, anakuchukulia wewe kuwa mtu ambaye haumpendi. Lakini kwa sababu unataka kujinufaisha, utamwambia yale ambaye wewe unataka asikie, na hiyo utakuwa unajinufaisha mwenyewe. Nilikuwa na baba yangu na alikuwa mzee ambaye alipenda ukweli. Alipokuwa anatukuza na kutufundisha, ilifika wakati yeye sasa alikuwa tu ni overseer, mambo yote yalikuwa ya mama. Na makosa ikipatikana, haijalishi mnaishi hapo, haijalishi mlikuja kucheza, nyote mtachapwa. Kisha na maana, kwa nini hamkumwambia Joyce ya kwamba hayo ni makosa? Kwa hivyo tuzoee kuambiana ukweli, hata kakinuka sema ukweli. Katika eneo lolote la kubadilika, unahitaji kujua kutekeleza ukweli katika eneo hilo. Lolote ambalo unataka kufanya, jua ukweli wa hilo jambo ni lipi. Hata kama unataka kunikosoa, nikosoe ikiwa umejua huo ukweli na pengine nimekosea. Waefeso 4:21 inasema, kwa maana bila shaka habari zake za kufundishwa ndani yake kama kweli ilivyo katika Kristo. Njia ya Mungu ya kututayarisha imetolewa katika Timotheo 3:16 hadi 17. Njia ya tatu ya kubadilika, unahitaji fikra mpya. Jinsi unavyofikiri huamua jinsi unavyohisi, na jinsi unavyohisi huamua jinsi unavyotenda. Kila wazo linaandamwa na hisia. Warumi 12:2, tusitumie muda mwingi kufanya mambo yasiyofaa kuliko kuisoma Biblia. Tunapokaa mahali tukitafakari mambo ambayo tunataka kufanya, mambo ambayo tutaenda pengine kudanganya wenzetu, tunapoteza muda mwingi sana. Tunapoteza muda mwingi na ili hali hatuwezi kufikia lengo letu. Waefeso 4:17-19 inasema kwamba tusiishi tena kama watu wa mataifa katika ubatili wa mawazo yetu. Ufahamu wao umetiwa giza na wametengwa na uzima. Tunapoendelea kuishi katika hayo mambo ambayo hatutaki kusema ukweli, Tunazidi kuwa ndani ya giza, tunazidi kupanga na kupangua, kuwaza na kuwazua yale mambo yasiyo ya ukweli, na hapo ndipo tunachanganya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya nne, mabadiliko yanahitaji kusafisha nyumba. Kila mmoja wetu hapa ameshapata nafasi ya kuingia kwa nyumba mpya, ama umeamua kuosha nyumba yako, ni kwa sababu uliona kuna jambo ndani ya hiyo nyumba ambayo haikufurahishi. Kusafisha nyumba ni marekebisho kamili ya akili, mwili na roho, kama ilivyotolewa katika Waefeso 4 na ni mstari wa 22 hadi 25. Basi fueni utu wenu wa kale ambao umefanya kuishi kama mlivyokuwa mkiishi. Tuwe watu wa kubadilika, sio vile tulivyokuwa tuko na itakavyokuwa. Tubadilike katika maisha yetu, tubadilike katika mienendo yetu. Vickers Warden akasema tubadilike katika matamshi na maongeo yetu, tusije tukawa watu tuko tu mwaka nenda mwaka rudi, hatubadiliki. Na hiyo kusema ukweli haitatusaidia hata kidogo. Muda tunaotumia kwa kazi na kukosa kufanya yanayostahili pia yanatupa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Na si rahisi kuepukana na tabia mbaya. Kwa sababu gani? Ya kwanza, tumekuwa nazo kwa muda mrefu mpaka imekuwa ni sisi. Usiposema uongo, usipodhulumu mwenzako, usipoiba, usipofanya mambo ambayo Mungu hapendi, unaona ni kana kwamba si wewe. La hasha. Ya pili, tunajitambulisha nazo. Yaani mtu akiniona anaona Joyce ni mtu wa kusema uongo. Such that saa yote unapofungua mdomo wako mtu ako makini kusikiza lile neno ambalo utasema. Mtu mpaka umebatizwa jina yule mama Msabai, ni kwa sababu umesema uongo, umegonganisha watu for a very long time, na watu wanakujua na hiyo uongo yako. Ya tano, I mean C of it, hizo tabia pia zina malipo. Shetani anapigana na hizo kuweza kukubadilisha wewe, na usiposimama imara, dada yangu, ndugu yangu, utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Na tusije tuka waste time hii yote, tunakuja tunakaa St. Mark's, hatutaki kubadilika, na mwishowe tukapata hukumu ya milele. Njia ya tano, mabadiliko yanahitaji jumuiya ya waaminifu, a community of faithfuls. Hiyo hiyo Waefeso 4 inafundisha kwamba kuna mambo fulani ambayo hatuwezi kubadilisha sisi wenyewe, tunahitaji vikundi Vidogo vidogo. Mmoja wapo ya hizo vikundi ni mitaa zetu. Moja wapo ya hizo vikundi ni prayer partners. Mmoja wapo ya hiyo vikundi ni watu wa karibu, marafiki zako. Na tena baba yangu alikuwa ukimwambia huyu ni rafiki yangu, alikuwa na swali, huyu rafiki yako mulijuana wapi? Mulijuana lini? Ni kwa sababu mtu unayemtaja kuwa rafiki ni mtu anayekufaa kwa dhiki. Sio eti mnashiriki St. Mark's wote, sio eti mnaishi mtaa wa Huruma nyinyi nyote, sio eti mnasoma na yeye, sio eti mnaimba na yeye kwaya. Urafiki ni zaidi ya hizo viwango. A friend is a person who sticks closer than a sister. Sio eti Miriam is my friend, ako na jambo, and now that becomes a talking topic. Wamesema tunaongeza chumvi, tunaongeza Royco, tunaongeza hata na hoho. That is not a friend. Be a faithful friend. Kuwa mtu wa uaminifu ili ukaweza kubadilika. Waefeso 4:25. Kila badiliko linahitaji jumuiya ambayo inakubalika bila mashauri, bila masharti. Unajua, kwa vikundi zetu ndogo ndogo za mitaa, hapo ndipo tunaweza kusemezana kwa upole, kwa upendo. Na tukiwa katika hizo vikao, tusiwe watu ambao hatuwezi kusaidia wenzetu. Mtu anataka, ikiwa amefanya kosa, mkubali vile alivyo, alafu mrekebishe ili akaweza kuenenda hiyo safari pamoja. Marafiki wa kweli huingia wakati wengine wanaondoka. Wanaingia wakati wengine wanaondoka. Usiwe mtu unapenda mtu ni kwa sababu ya vile alivyo, kwa sababu ya zile anazo, ya vile anakufurahisha wewe. Wale wote wanapokuwa wanaondoka, kuwa pale kwa ule mpendwa. Na sasa mabadiliko yale utakayofanya katika ule mtaa, katika ile kikundi, yawe ni mabadiliko ambayo yataleta huyo mpendwa karibu sana na Kristo. Katika vikundi vidogo, mitaa, sisi ni wachangamfu. Unajua, tunapofika pale kwa mtaa, kuna ndugu yangu mmoja hapa huwa anapenda kutumia neno kuharibika ama kujiwachilia. Sasa ile mziki ya wanakwaya imeshika chini, unasahau, unajiwachilia. Na vivyo hivyo inatakiwa iwe kwa mtaa. Nikiwa pale, I will say things as they are. Shida zangu, I can confide in one of us in that mtaa who is my friend, and we shall pray together. Na hivyo atanisaidia ili nikaweza kubadilika, na mimi vile vile ninaweza kumsaidia akaweza kubadilika. Na mwisho, kubadilika inahitaji imani. Ingekuwa bora ikiwa utaamini unaweza kuwa tofauti. Uamini ya kwamba unaweza badilika. Kuna huu msemo ya kwamba Ni rahisi sana kubadilika kuliko
Munywa chai.
kuvuta sigara. Lakini hayo yote ni imani ya watu na imani yako, kwa sababu wewe mwenyewe ukijiamini ya kwamba utawacha, wapendwa katika Kristo, utawacha. Ili kugeuzwa lazima uwe na mtazamo wa ninaweza. Mtazamo wa ninaweza. Usiwache mtu akakusurutisha, kwa sababu sisi wengine tuna viburi. Mtu akisema fanya hivi, unauliza kwani yeye ni nani? Wewe mwenyewe jiulize na ujiamini ya kwamba unaweza badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kufanya yote. Hiyo tunapata katika Wafilipi 4:13. Unaweza. Na kitabu imetuelekeza ya kwamba tunaweza fanya yote katika Kristo anitiaye nguvu. Mungu si mchoyo, atakutia nguvu. Unapotaka kubadilika, utabadilika. Wapendwa wa St. Mark's, tusafishe nyumba zetu, tujiandae kwa mabadiliko, tuamini. Mtakatifu Baba uishie milele, hatuchoki kuja mbele zako Mungu wa Israeli. Ni ombi la moyo wangu mchana huu ya kwamba hao wapendwa utawawezesha kila mmoja kuweza kubadilika, kuachana na mienendo isiyofaa, Mungu wa Israeli, ili zote tukatamania kufika kule mbinguni, mahali ambapo tutafurahishwa. Tusije tukiwa tunatembea hapa na ile hali wengi wetu tutabaki nyuma. Kristo ukatusaidie, ukatuendeleshe. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.